Nicky Gitonga, runinga Citizen, kaunti ya Kwale.
Na tukisalia huko Pwani ni kwamba wadau wa sekta ya afya, viongozi pamoja na wakazi wa kaunti ya Kilifi sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia kukamilika na kuzinduliwa rasmi kwa mradi wa hospitali ya kisasa. Kulingana na wakazi wa kaunti hiyo ya Kilifi, mradi huo utapunguza safari za kila siku za kuelekea Mombasa kutafuta huduma za afya. Ni mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kama anavyotueleza mwanahabari wetu Zomolo Wanje.
Hatimaye wakazi wa kaunti ya Kilifi na Pwani Kaskazini kwa ujumla wamepata afueni hivi sasa baada ya uzinduzi wa hospitali ya kisasa katika kaunti ya Kilifi.
Ninashukuru sana kwa huu mradi kwa sababu kuna magonjwa mengi na mengi ilikuwa ikisumbua sana hapa, lakini kwa sababu gavana wetu Kingi alivyozindua mradi wa hii hospitali tunashukuru sana. Tunataka hii tena izidi kuletewa mahuduma kama hizi.
Hospitali hii itatusaidia kwa sababu kuna hata nyanya nilienda mimi mpaka Kenyatta tena hakufaulu hivyo hivyo kwa sababu alikuwa ni akona ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo hapa hata kama kuna huo ugonjwa ukifika hapa ukipimwa, watu hawasemi kuwa una ugonjwa fulani, una ugonjwa fulani, unaachwa mpaka kuwe umekuwa huwezi. Ndo sasa tuseme tuenda Makadara, ukifika Makadara tuambiwe tuende Kenyatta. Kwa hivyo huu mradi kama umekuja hapa utatuokoa na utatusaidia na tena uendelee hivyo hivyo.
Kusudio la msingi ilikuwa the critical services, zile huduma muhimu ambazo ulikuwa huzipati Malindi, huzipati Kilifi na huzipati Mariakani. Leo hii zinapatikana hapa. Kwa hivyo ikishindikana Malindi, you're not going out of Kilifi County. You'll come here. Pande zote za Kilifi. Ikishindikana, hakuna tena mgonjwa kutoka hapa Kilifi aende nje ya Kilifi unless ni kwa mapenzi yake.
Ni hospitali ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambayo itawanufaisha wakazi wa kaunti hii.
Kufikia sasa tumekuwa na zile awamu mbili za ujenzi. Awamu ya kwanza iligharimu milioni 496, halafu awamu ya pili iligharimu kama milioni 389. Kwa hivyo ukiangalia tuko around kwa jumla kama milioni 800. Hapa pia tunaangalia kuna mambo ya vifaa ambavyo vimeletwa hapa. Vifaa hapa ndani vimegharimiwa kwa njia tofauti tofauti. Kuna vile ambavyo vimegharimiwa na serikali ya kaunti, kuna vile ambavyo vimegharimiwa na serikali kuu kupitia mradi ule wa Kenya Devolution Support Project. Alafu kuna pia vifaa ambavyo tumepata kwa ufadhili kupitia serikali ya Ufaransa.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.